Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Elizabeth Michael. Tuko hapa na Elizabeth Michael. Ye bwana, baada ya kuona ugomvi umekuwa ni mzito, ugomvi umekuwa ni mkubwa, ugomvi umekuwa umeenda viral sana, Mange Kimambi amevalia njuga sana. Hapa amejipostisha chake kijivideo akiwa anacheza na kufurahi. Naona hapa haya ni maandalizi ya kwake Genesis, kwa sababu ilikuwa ni siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa jana hiyo. Kwa maana yake hapa naona alikuwa ameandaa na nini sehemu hii ni nini, alafu akawa anacheza hapo kwa mbwembwe na bashasha kwamba bwana, acheni watu wazungumze, lakini sisi tuna enjoy. Acheni watu waongee, lakini sisi tuna enjoy. Na vile unaambiwa bwana Elizabeth Michael kafanya zake kijisajali cha kuondoa mafuta kwenye tumbo na nini, ile tumbo la uzazi litoke na nini. Kwa sasa hivi yupo huru, ndio maana unamuona anavaa zake tujipamba fulani hivi, tumbo hakuna na nini, anapendeza kwelikweli. So hapa tu akaja akasema mama, akasema kwamba mama bwana harusi, mama bwana harusi, nikijaribu kujitahidi. Akasema hashtag Genesis, Genesis is too fast. Okay. So baada ya kusema hivyo, Batimani akamwambia ongela mama bwana harusi, nadhani msimamizi wa bwana harusi kafika. Yakaja akasema dada, mbona unacheza dada, mbona unacheza kiuga au visu havijakauka vizuri nini? Labda kwa maana kwamba mbona dada unacheza kiuoga au visu havijakukauka vizuri nini, kwa sababu alifanya surgery. Elizabeth Michael akamwambia kwamba nyie zero posts, mnakuaga na machungu jamani, kwa sababu kwenye akaunti yake huyu aliyeuliza hivyo manake hakuna chochote ambacho amekiposti. Anasema nyie zero posts mnakuaga na machungu sana, sijui kwa nini. Manake hawa mastaa kabla hawajamjibu mtu, manake wanamtembelea kwanza kwenye page yake, wanamwangalia hivi, huyu ni nani huyu ambaye amekuja na kunieleza huo ujinga. Na huyu akaja akasema du, ila watu jamani, wivu. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema ndo nimekuelewa, kwamba ndo nimekuelewa, ukiambiwa ukweli unajifanya mwerevu wa kujibu kumbe na kuumaga. Huyu akaja akasema beauty with the brain Mama G. Huyu akaja akasema kwamba hiko kitoto ndo kina waumiza watu roho. Huyu akaja akasema umenoga kweli kweli ji yake. Huyu akaja akasema kwamba umenyoka kama korido ya Mwananyamala Hospital. Anasema kwamba shikamoo Uturuki, bora ungebaki vile vile. Kwa sababu kwamba mimi nazeka, wewe unakuwa binti. Mwingine pia akaja akasema Mama G, uko na G, unatendea haki neno la Mungu. Furahieni sana katika Bwana, nasema tena furahieni. Mwingine pia akaja akasema bwana nichekesha kia nani. Mwingine pia akaja akasema mama mkwe wa mtu, kwa sababu kwamba nikajua dada yake G, kumbe ndo Mama G mwenyewe, kidogo kidogo kwelikweli. Akaja akasema kwamba nimekuelewa caption hiyo yote ina maana hapo kuna kaka G ambaye atatoa mahali na dada G ambaye atarudisha mahali. Akaja akasema mke ya tajiri kwenye ubora wake, kupenda kwelikweli Elizabeth Michael. Kwa sababu kwamba amependeza sana, tunaomba surprise either mimba nyingine au tuoneshe dada yake G please. Akaja akasema kwamba naweka oda gauni na kiatu ukimaliza shughuli Mama G. Happy birthday to your lovely son once again. Akaja akasema hivi kwa mfano Majizo akasepa, wewe pamoja na Mobeto mtagawana mali sio? Mwingine pia akaja akasema kwamba umependeza sana kwa sababu kwamba Superior Marketing sisi ndio mabingwa branding. Okay. Akaja akasema kwamba hongera sana, mimi na mwanao ni twins. Kumbe alhamdulillah. Mwingine pia akaja akasema amependeza sana. Akaja akasema kwamba mashabiki wa huyo mrembo mnajua English nzuri ya kuongea kama wazungu nyie. Anasema basi ingia kwa Instagram yangu, kabonyeze link itakupeleka YouTube ukasome na kuongea bure bila malipo yoyote. English ni deal, uongea vizuri uonekane kama hautapata kazi ya maana. Okay. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba Anasemaje? Anasema kwamba mama umeweza komesha yule kigagura. Huyu akaja akasema kwamba oh, dada kaenda India kuongeza makalio. Haya yako wapi? Mbona anamuona ni yule yule Lulu wa miaka yote. Mange Kimambi ni muongo yule. Huyu akaja akasema muongo sana yule mwehu, hampendi tu Lulu wa watu. Akaja akasema kipindi una kitambi ulikuwa huonekani mwili wote, ila nowadays umekuwa huru. Ama kweli kitambi huwa kinakosesha amani. Yakaja akasema kwamba mama mzaa chema, naomba niwe mpambe wako tafadhali. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi akuache, nyumba ni nyumba tu, hata isiwe Masaki. Yakaja akasema kaa bwana kwe. Anasema kwamba kumbe mtoto anaitwa Mwanzo. Mange Kimambi by the way anasema mimi nilidhani nyumba iko Masaki au Oyster Bay. Kumbe nyumba iko Mbweni huko. Yakaja akasema pia kwamba umevaa viatu virefu lakini mimi bado namuona ni mfupi tu. Yakaja akasema kwamba umewaka sana Elizabeth Michael, umependeza mama G. Mwingine pia akaja akasema kwamba kichwa kikubwa kuliko mwili mai wangu. Huyu akaja akasema hakikisha unakuwa na ndoto kubwa hadi watu wenye akili ndogo wafikiri umechanganyikiwa. Inawezekana kabisa kuishi maisha ya ndoto zako. Tutafuteni pesa jamani. Huyu akaja akasema Elizabeth Michael, mdogo wangu, na kushauri tu uogee chumvi ya mawe. Mbona watu wanakuandama sana isee? Nini shida? Wanamwambia uogee chumvi ya mawe ili aondoe mikosi. Kwa sababu watu wanamwandama sana. Akifanya hili watu wanaye. Kwa sababu kwamba ila raha jamani, natamani ningelikuwa na hela na mimi nimfanyie mwanangu siku moja furahi her birthday. Bwana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.